Laqad sa'alta an adhim, umeuliza swali kubwa sana ambalo linahitaji ufafanuzi wa kutosheleza, na kulijibu au kuyajibu maswala haya kwa ujumla ni mtihani kidogo, hasa kwa wakati ambao tunaishi ndani yake. Nahitaji kutolewa ufafanuzi katika nukta hizi kwa hakika hasa, na biidhnillah ukipatikana munasaba huu tutafanya hivyo, kwa sababu hali ilivyo ni kama vile anavyosema Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala. Na kauli hii iko katika kitabu chake ile Al-Majmu', lakini imerushwa katika baadhi ya magrupu leo ya kisalafi pia. Sheikh Rabi' ana maneno anazungumza, anasema nahnu ma arafna mithla hadha at-tafarruq wat-tamazzuq, wallahi al-fitna al-an taktanifu as-salafiyya was-salafiyyin fi al-alam ma marra mithluha. Anasema sisi hatukujawahi kujua mgawanyiko na mipasuko. Wallahi fitna hivi sasa zinaizunguka salafia na masalafi katika ulimwengu, ma marra mithluha, haijawahi kupita mfano wake. Kwa nini? Asema li anna ruusa kathurat, kwa sababu viongozi na vichwa vimekuwa vingi, viongozi wamekuwa wengi, wa hubu zaama, na kupenda uongozi, intashara ma'a al-asaf والمدسوسون بين صفوف السلفيين كثر وحب الزعامة انتشر مع الأسف. Na kule kupenda ukubwa ni kupenda uongozi kumeenea kwa masikitiko. Walmadsusuna baina sufufi salafiyin kuthur, na watu waliochomekwa waliopenyezwa katika safu za masalafi ni wengi. Famazzaqu salafiyina shadhara madhar, wakawapasua salafiyin wakawachana kuwachana chana. Fahdharu min alfurqa watanabbahu lihaulai almumazziqin, tahadharini, tanabahini, tahadharini na furqa na tanabahini, watanabahini hawa almufarriqin, hawa wenye kuwatofautisha na kuwagawa masalafi. Wataakhau fima bainakum kunu kaljasadi alwahid, na kuweni ndugu baina yenu na kuweni kama kiwiliwili kimoja. Sasa wakati tunaoishi ndio huu. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno anazungumza haya Sheikh Rabi akiwa ni mtu ana khibra na hii dawa, anafahamu, ametoka mbali na mpaka hapo alipofika umri wake. Allah muhifadhi na mpe afya salama thabati mpaka mwisho wa umri wake. Anafahamu mashakili mengi yaliyojiri na amekutana na misukosuko mingi sana ya masalafi, lakini anasema wakati tulikuwa nao sasa hivi ni mgumu sana, lakini sababu ndio hizi anazozitaja. Kwa hiyo iko haja ya kuzungumzwa haya maneno kwa misingi ya sawasawa na kwa insafu na uadilifu, yani pasipatikane kuwafanyia watu, kuwavunjia watu, kuwanyima watu haki zao. Pazungumze, pasipatikane ndani yake kuwadharau watu na kuwatuhumu watu wengine pasi na hujja wala dalili na burhan. Kunahitaji lakini kuzungumzwa, kwa sababu hali tuko nayo sasa hivi haifurahishi, na maadui zetu wanafurahi wakidhani kwamba sasa dawa yafa, kumbe haifi. Yani katika moja ya mitihani mikubwa ambayo ni marhala ya tamhisi ambayo inapita ni hii. Hii ni marhala ya tamhisi. Allah atakupambanua lililokuwa la sawa na lisilokuwa la sawa. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, ili Allah apambanue kilichokuwa kichafu na kile kilikuwa kizuri, kibaya na kizuri, na atapambanuka tu biidhnillahi al-karim. Kwa hiyo hilo lililouliza sasa hivi nahitaji maelezo, kwa sitaweza kulitolea maelezo marefu, na wakati umesogea, na pengine leo tukafanya darsa kwa jinsi tutakapokuwa tumeshauriana baada ya isha, tushauriana, tutaangalia uwezekano wa kufanya darsa ya nahwu au kutokufanya. Haya maswali pia hifadhini tena, pengine tutapata siku nyingine kuyajibu. Na maswali yako pia ungeandika ingekuwa ni bora. Subhanakallahumma wa bihamdika wa Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.